Mwanangu ofisini kuna raha sana. Yo, you know what? I go by the name kwenye line ya simu. Hello, tuma salamu kwa watu watatu. I go by the name Prince Mosha. Karibu katika channel yetu pendwa na tuko kwenye playlist yetu inaitwa What's on Trending. Oh, kitu gani inaendelea kwa sasa? Make sure kwamba unatufollow kupitia mitandao ya Instagram pamoja na Twitter na YouTube. Tunatumia jina moja tu, Prince Mosha Jraww Tz.
Hatimaye Hamisa Hassan Mobetto amekutana na yule mwandani wake, tunasema kwamba ni new baby in town.
Bye bye.
Kuna kapo moja ambayo imezalishwa tena mjini, lakini sio new baby in town bwana, tukumbushane. Unajua ni kitambo kidogo tumekuwa tukiwaona kwenye comment Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross, bwana Rich Forever kutoka kule nchini Marekani. Sasa hatimaye wameamua kuweka wazi mahusiano yao kama ambavyo unatazama hizo video hapo, wameamua kupeana mahaba mazito hadharani. Yani Hamisa anaupiga mwingi kweli kweli. Ukisikia ile tafsiri ya kuupiga mwingi, basi wa Hamisa hauna chenga, yani ni pasi kwa pasi mpaka golini. Yani Hamisa bwana da yani Hamisa ameamua kututoa kimasomaso. Eti watu wanasema hivyo. Sasa mimi sijui huku kututoa kimasomaso kwenda kudate na Rick Ross ndo kututoa kimasomaso, hata sielewi. Lakini kubwa zaidi ambalo limeweza kumake headline ni video ambazo zimekuwa trending za mrembo wa Kitanzania Bibi Hamisa Hassan Mobetto akiwa na tajiri msanii kutoka kule nchini Marekani bwana Rich Forever au Rick Ross. Yani bwana, unajiuliza Hamisa anamkatikia Rick Ross na kabisa, yani kiuno amekilegeza. Na kiukweli Hamisa sasa hivi mashallah, Uturuki imemtendea haki kama ambavyo unatazama hapo katika video, nakwambia anajishaua, anajigeuza, mara wanasogezeana midomo, wanafunika eti tusione wakiwa wanalambana labda midomo, mara wanasogezeana ulimi. Unaona kabisa kama kuna zile sign ambazo watu wanaonyeshana machoni, unaona kabisa hapa kuna jambo linaendelea, kwa sababu kuna baadhi ya watu katika mitandao walikuwa wanasema hawa sio wapenzi, kutoka kuna project, lakini hapana, hakuna project za hivyo. Na Hamisa na Rick Ross tumeanza kuona posti zao wakiwa wanakomentiana, sio jana wala leo, ni muda mrefu sana. Hata Mange Kimambi akawa anamwambia Hamisa, unajua mdogo wangu, haya ndo madanga ya kudanga nayo, sio hao kina Diamond Platnumz au wanaume wengine ambao hawana kitu. Unatakiwa ukitoka sehemu ya kawaida uende sehemu kubwa kabisa ambayo hata yule wa kawaida unakuwa umemsurprise. Unajua jambo la Hamisa kuwa karibu na Rick Ross lazima labda litamsurprise Diamond Platnumz, litamsurprise Fred Vunjabei, wale wanaume ambao wanatajwa walikuwa wana pesa wakidate na Hamisa. Sasa amepata mwenye pesa mara 10 zaidi yao. Unaona, Mange akaga anamwambia vile. Sasa siku mbili zilizopita tulimwona Hamisa ameelekea kule Dubai, ameenda tu kula bata kwa ajili ya mapumziko yake. Tunajua anaelekea katika kumbukizi yake ya kuzaliwa. Sasa sijui ndo kilichompeleka kwa ajili ya birthday au ni ameamua tu kwenda kukutana na Rick Ross. Sasa baada ya Hamisa kuonekana kule kama siku mbili tatu, tukaja tukaona tena pia location ya Rick Ross inasoma pia Dubai. Watu wakanajiuliza huyu alikuwa Marekani, ina maana ameenda Dubai kumfuata Hamisa au ni kitu gani ambacho kimempeleka? Lakini tukakosa majibu, kwa sababu hata kuna kipindi fulani Hamisa alionekana ameelekea Uturuki na Rick Ross akaonekana ameelekea Uturuki, watu wakasema wako pamoja, lakini hatukuwahi kuona picha ya pamoja au video ya pamoja kama ambavyo tumeona kwa wakati huu. Nadhani wakati ulikuwa bado tu. Sasa hatimaye wamekutana, wanakatika na kuambia wako klabu, Hamisa kiuno kama chote anakilegeza, anamkatikia Rick Ross. Watu wanasema kumekucha, jamani, kumekucha. Hamisa ameamua kabisa kwenda kumbrace bwana Rick Ross na penzi lake. Watu wanasema Hamisa sasa hivi ni next level, yani si tena wa level hizi ambazo watu wamekuwa wakimchukulia, mnakuwa mnamlinganisha eti ana date sijui na watu wa bunge, sijui ana date na nani. Hapana, Hamisa ana date na watu ambao leo akiamua kufanya collab na Rick Ross dunia nzima itamjua. Jamani. Hamisa amepiga hatua kubwa kiukweli. Kwa jinsi ambavyo umetazama video hizo, una lipi la kusema? Lakini kiukweli ni video ambazo zime make headline katika mitandao na kila mmoja amekosa jibu la kuzungumza. Watu wanampongeza tu eti oh, Hamisa umetutoa kimasomaso. Hili ndio jambo ambalo mimi najiuliza swali. Yaani ametutoa kimasomaso kwa namna gani? Yaani kwa nini ametutoa kimasomaso? Ni kwamba kudate na Rick Ross ndio kututoa kimasomaso au vipi? Hebu drop comment yako alafu tutapita nayo. Lakini sasa ni takriban kama mwezi na sehemu Hamisa Alikuwa amepotea katika mitandao kiukweli, na amerudi kwa kasi. Hamisa alikuwa amepotea, yani tulikuwa hatuoni posti zake, mpaka hata baadhi ya peji za udaku Instagram wakawa wanaulizana ni wapi alipo Hamisa Mobetto. Mimi hata nilikuwa namuuliza mwenzangu yule mmekuwa mkimsikia akasema TV, nikawa namuuliza hivi, mbona kama na muda mrefu sana sijamuona Misa? Where's Misa? Anaumwa, amepatwa matatizo, ana kitu gani? Kumbe bwana Hamisa aliamua tu kwenda likizo kwa mujibu wake. Hamisa aliamua kwenda likizo, lakini sasa wakapatikana watu ambao walikuja kuleta habari zake ambazo yeye anasema ni habari tofauti, na alikuwa akimmention yule The Originalist, akasema ameleta habari ambazo si nzuri. Hamisa akasema unajua mtu anaweza akaamua kwenda mapumziko tu, unakuta watu mnatunga, kwa sababu alikuwa anasema kwamba Hamisa ni mjamzito, Hamisa ana date na mbunge, ana ujauzito, sijui Hamisa ana date na nani. Yakaja mambo mengi sana. Hamisa alichefukwa akawa anaandika kupitia Insta story yake. Nakumbuka niliona baadhi ya posti zake ambazo aliposti. Kuna moja aliposti akasema kwamba ifike mahala muache kuunganisha picha zangu na wanaume ambao sina ukaribu nao wala kufahamiana nao vizuri. Tuheshimiane tafadhali, inachosha kila siku kukuta picha zangu zinaunganishwa hovyo. Kuna nyingine akaja akaandika, na muache kunitungia story jamani, mimi mwenyewe Sterling na kuwa sijui hiyo movie nimeicheza wapi na saa ngapi. Akaendelea kuandika kwamba yani leo nitaamka nakuta Hamisa hivi, kesho nakuta vile. Hakuna mtu anayeweza jua jambo langu mimi unless mimi nitake. So relax darling. Afu akaendelea kuandika kwamba halafu kama hunipendi ni marufuku kuniita Misa, yaani tena koma Misa na niliu, sitaki shobo, tafuta mtu mwingine wa kuwa observed naye. I'm not the one for you. Utahangaika na maisha yangu hadi lini? Huchoki jamani? Sasa hapo ndo ikaonekana kwamba alikuwa akimwambia The Originalist. Akaja akaandika kwamba punguza stori za kutunga, maana soon utaonekana umechanganyikiwa. Kama hauna kizuri cha kuongea bora ukae kimya. Na marufuku kuandika stori zangu kama hauna proof. Unaonekana mpuuzi, mtu mzima chefu. Kuna video akaja kuposti, ilikuwa ni kabati ambalo lilisemekana kwamba lina nguo za huyo mwanaume, lakini palikuwa pana makoti yake ya jinsi. Akasema kwamba nasikia kuna mwakilishi wa Ibilisi anasema haya ni mashati, sijui. Acha kuniandika ili upate uaminifu kwenye jamii, na sio lazima uniongelee, fanya maisha yako. Hakuishia pale, akaja akaandika Misa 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 Misa, umenizaa au Misa ipi? Koma, punguza shobo, najifunze kubalance pia. Yaani maisha bwana, baadhi ya watu wanaojifanya wanakupenda ndio wanakuwa wa kwanza kukufungulia peji feki, kukutungia stori za ovyo kila siku Insta. Mkisali msisahau kuomba Mungu awaepushe na watu wa aina hii. Ukiona baraka za mtu mwingine zinakuumiza roho, jua ushakuwa mwanga, jipigie makofi. Nilivyokuwa sposti, nipo likizo, mlinibebesha hadi mimba humu. Mimba sio makalio jamani, mnikome na mpunguze kujifanya mnajua watu sana, yaani kivile, punguza shobo. Najua mnataka promo mfanye matangazo, lakini punguzeni stori za uongo kila kukicha. Misa who, Misa which, Misa where. Yaani kwamba ukiniita hivyo ndo unaonekana ndio unanijua sana, yaani kwamba ndio unanipenda sana, au ndio mtu wangu wa karibu sana, au ndio vipi? Jifunze tu kubalance shobo. Akaendelea kumwambia yule The Originalist. Kwa hiyo aliandika waraka fulani mrefu sana, akawa anaandika kupitia Insta story yake, lakini hii ni baada ya kutungiwa story kwamba ana date na mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mara ana ujauzito, mara sijui nini. Kumbe aliamua tu kujipumzisha mwezi mzima ili ufike wakati wa kwenda kuonana na Rick Ross huko Dubai. Hatimaye ameenda kuonana naye. Kwa hiyo wale watu ambao wamekuwa wakimtungia story, amewaambia waache mara moja, wanapoteza muda wao tu, kwa sababu hauwezi kujua jambo lake mpaka yeye aamue kukufanya ulijue, lakini hivyo hivyo huwezi kulijua. Sasa tuambie katika hili ambalo amelifanya kuweza kwenda kubang na Rick Ross kama ambavyo unamuona hapo, wanapeana mahaba mazito hadharani. Comment yako iko vipi? Drop comment yako alafu tutapita nayo.
Amkeni, amkeni, amkeni ndugu zanguni, huku mambo yametaradadi tayari, kumekucha, jogoo ashawika watu wewe. Hehe. Finally jamani, hatimaye zaidi ya miezi kadhaa mapenzi ya mbali, mambo ya video call, kuchati,